Riggy G ameamua kupeperusha habari kutoka Wamunyoro. Sasa habari linatoka Wamunyoro. Mulisikia ya leo?
Niko na habari ya kwamba William Ruto ameapa ya kwamba akipata nafasi ya rudi tena kama rais wa Jamhuri ya Kenya atapiga marufuku biashara yote ya matatu. Hao watu ya matatu wote warudi reserve. Na kijana yake na yeye wachukue nafasi ya biashara ya matatu katika Nairobi na katika kila pembe ya Jamhuri ya Kenya.
Nani mwingine anaweza taka kukuwa na adui kama Gachagua?
William Ruto ameteka nyara NTSA. Iko kampuni wametengeneza hapo inaitwa Pesa Print. Ni yeye na watoto wake na mashemeji wake.
Hata kama ni kukosana yawa. Jamaa ana breathe fire.
Mambo ya speed guns imewekwa katika kila barabara with instant fines. Wale wamelipa hiyo pesa haijaenda kwa NTSA, imeenda kwa Jerono ambaye ni relative ya William Ruto.
Mama yangu.
Catherine Jerono Must know the president very personally and up close, because tell me why ukifainiwa na NTSA, hizi speeding fines wameintroduce tena, ukilipa pesa inaenda kwa account ya Catherine Jerono.
Game over.
Oh, Mr. President, hii hata ufichi.
Kenya yenyewe mimi nikiona Mkalenjin akisema two term namuona kama mtu mwenye ako na akili kabisa, kwa sababu sasa ukilipa any government services lazima ilete jina Kikalenjin, ilete Ruto, Kiplagat, Jerino, sijui Cherino, sijui na nini na nini.
Itakuwaje pesa inatakiwa iende kwa account ya NTSA imeenda kwa Jerono? How? This man has captured NTSA. He did a tender for 42 billion ambayo inaenda kwake na familia yake. Kwa hivyo tunaambia wale watapigwa speed fine wasilipe kwa NTSA, tupewe account ya NTSA ambaye haipitii kwa eCitizen, ambaye watu watalipa kwa NTSA, hiyo pesa iende kwa serikali. Hatuwezi lipa pesa kwa William Ruto na familia yake.
Whoever advised the president to impeach Rigathi Gachagua failed him terribly. Those hard tackles for today, yo.
I strongly condemn the closure of NTV Uganda, Spark TV, and Daily Monitor by Uganda's military chief General Muhoozi, who is the son of Kaguta Museveni. He is a close confidant of William Ruto, and by association, Ruto is part and parcel of this shutdown.
This is shocking.
I'm shocked.
Breaking news Kenya, mtoto wa Museveni amesema after kufunga NTV ya Uganda, the next move ni kukujia anko yake mwenye ako hapa Kenya. Kumbe Ruto ni ndugu ya Museveni. Kwa sababu anasema zile vitendo ambazo anafanya kule Uganda ndio Ruto anafanyia watu kama kina Lithuma.
Mama yangu, game over.
Kenyans, where does Rigathi Gachagua get all this information from?
Mwenye uwanja wake kaingia.
Where? Listen.
The pattern of media crackdown can be seen even by those who have challenges in seeing.
Whoever lied to William Arap Samoei Ruto that when they impeach Gachagua he will be relevant in 2 weeks did this bro a bad one.
Aki alimfanyia mbaya.
Anaconda ako na shida. Unajua alimwambia nitakupeleka kama baiskeli ya kuibiwa.
Jesus.
Akamwambia kulala utalala Sugoi.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Jana. Wacha aseme kitu kingine.
William Ruto, please leave journalists alone. Leave the media houses alone. Do not take us back to the dark days of the 80s and the 90s. It is unbelievable that in the era of information technology, artificial intelligence, and citizen journalism, the state can sit down and think of how to silence the media.
Ati aliye juu mngoje chini. Raundi hii wahenga hawataamini.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.
Aliye juu sisi maGen Z ndio tunaenda kumteremsha chini. Aro. Aliye juu sisi maGen Z ndio tunaenda kumteremsha chini. Mtafakari hayo. Ya. Kuna mambo ati aliye juu mngoje chini. Sisi ndio tunaenda kumteremsha by force, by fire.
Munalala aje na Kasongo ameshatu auction tena?
Guy, wewe twendeni midterm guys. Is enough, is enough. Easy.
Mama yangu, game over.
Sisi unajua hata unrest haitusaidii.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Do you know Kenya is now being called a return hub? Let me explain what a return hub is. He has shaken hands with the EU. They were in their parliament clapping, send them back, send them. Do you know they're saying who to be sent back and not to be sent back to their country? Return hub ni Kasongo kuchukua pesa ya wakoloni. Ndio wale immigrants wako huko kwa hizo macountry zao wenye wamekasirisha, wamewabo. You know now they are fixing their laws. They are like, we can only accept people from outside at this level, at this level. But sasa inakaa ni kama tulichukua watu wengi sana and we need to clean our system. Kasongo kuja, ndio Kasongo akashake hand akapewa pesa zote. Kasongo tu akiona pesa ni hivyo.
Unajua nimepata pesa.
But don't worry, my country will be a return hub. So we are going to be receiving a lot of immigrants from the EU countries. They are not going to be vetted. As long as amekataliwa huko, kujui anakuja huko. Because ni return hub na tumeshachukua pesa.
Wacha niwapatie siri. Tuko na pesa.
Guy, anyway.
How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu.
Edwin Sifuna once said, huyu mtu hata akiweza patiwa pesa na shetani, anaweza tuuza kwa shetani himself.
Bora Ruto apewe pesa, anaweza kutuuza sisi wote kwa shetani mwenyewe.
Kĩrĩria Jimmy ngũganĩre rũgano oi rwa kũrĩa ndaciarĩirwo.
Mama yangu, game over.
What are these?
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
What are these? Yani sisi inagi ile nyumba yenye mlikuwa mnateseka bado na space, na mama yako anasema unaweza tu lala kwetu. Hii ni nini? Hii ni nini?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.